Wa Rukwa, sio Ruvuma, mkoa wa Rukwa. Katibu oye! Na wapongeza kwa sababu gani? Chama cha Mapinduzi kina jumuiya tatu, na wakati wanaanzisha jumuiya hizi walikuwa na shabaha ya kuhakikisha kwamba jumuiya hizi zinakuwa na malengo ambayo yamejiwekea Chama cha Mapinduzi tangia miaka hiyo. Sasa wameongea waongeaji wengi, ameongea pale Nanka muda sio mrefu. Iko shabaha ya umoja wa vijana, nini inatakiwa kufanya? Na hichi kinachofanyika leo, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mbunge, ndio shabaha ya umoja wa vijana. Kambi lililofanyika kule ambayo umetoka kulisema ndio shabaha ya umoja wa vijana na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo rai yangu kwenu, pamoja na kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya, tuendelee kujikita katika shabaha ya umoja wa vijana kama ambavyo jumuiya zingine pia tumekuwa tukizishauri zijikite katika maeneo haya. Amejitambulisha mtu mmoja pale, chungu wa mwana sijui na nini, sawa, mzao huwa ziko mia kidogo, lakini tunajikita kwenye maudhui ya jumuiya ambayo yameainishwa. Jumuiya ya wazazi inasimamia malezi, sijui elimu na kadhalika na kadhalika. Lakini leo watoto wametoka kufanya mitihani juzi, tunasimamiaje elimu? Kwa hiyo haya ndio madhumuni ya msingi ya jumuiya, na chama kiliona kuna umuhimu wa kuanzisha jumuiya ya wazazi, kuanzisha jumuiya ya vijana na jumuiya ya kundi maalum la kina mama, tukiamini kwamba yako mambo ambayo yanawagusa kina mama peke yao, ambayo tukiyachukua tukiyafanyia kazi yatakuwa na tija katika mustakabali wa taifa, lakini pia mustakabali wa chama chetu katika kuhakikisha tunashika dola. Katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 5 inatuelekeza shabaha namba 1 ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha tunashinda uchaguzi na kushika dola. Sasa dola ili tushike lazima tuwe na mipango, na mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mipango hiyo mingine lazima itoke kwenye jumuiya hizi ambazo moja ni ya umoja wa vijana. Kwa hiyo niwapongeze sana hasa mwenyekiti. Mimi nimekuwa na miaka miwili mitatu minne kwenye mkoa huu, lakini nimeona kazi yako wewe na katibu na jumuiya hii pamoja na ngazi zote za wilaya, naona kazi inafanyika kwa muda mchache sana, mwaka mmoja. Hongereni sana, kazeni buti, shikilieni hapo ambapo mmeshikilia, msibweteke. Asanteni sana.